Bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Wakati tume haijatoa taarifa yoyote juu ya zoezi hili muhimu, tayari vyombo vya habari kadhaa vimeanza kutangaza matokeo ya uteuzi huo. Kabla ya muda wa kuweka pingamizi haujaisha, tayari vyombo hivyo vimeanza kutangaza matokeo hayo kinyume cha sheria, na unaweza ukachukuliwa hatua na Tume ya Taifa kwamba umepoka madaraka yake. Kwa hiyo kuweni makini na masuala ya mitandao na taarifa mnazoziona. Mimi mwenyewe mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni mtendaji mkuu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa ibara 74 ibara ndogo ya 7, lakini bado sijapata majina hayo official. Katika wagombea waliokuwa wameomba kuteuliwa kwa ngazi ya kiti cha rais na makamu wa rais, waliochukua fomu walikuwa 17, lakini waliorejesha fomu na kuteuliwa walikuwa ni 15, na mmoja hakuweza kuteuliwa kwa sababu hakuja na mgombea mwenza. Kwa hiyo ile fomu namba 10 ambayo inabidi uijaze mbele ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi alikoswa hicho kigezo ambalo ni sharti moja hapo. Kwa hiyo hakuweza kuteuliwa kwa sababu kama hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi display iko pale nje, hatujapokea pingamizi lolote.
Kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.